Kamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
Sasa Zungu kutujia na jezi maskani ndo ni.
Ha? Ndo nini?
Na jezi yenyewe inavyoumiza macho.
Uasilia wangu, sio sasa mwana Jangwani bwana. Mimi ndo mwenye nchi yangu.
Mtu chake bwana. Mtu chake ninayo mimi stop.
Na mimi pia ninayo, cheza blow wangu.
Zungu una hiyo saba?
Naona mmeamua twende. Kwa taarifa nakupa hiyo ulikuwa una shika kamata hiyo.
Yamekuwa.
Mama mwenye dhamana ndio mwanachama namba 2 Young Africans.
Bwana Zungu ulikuwa hujanipa hiyo.
Shika kamata hiyo mlikuwa hamna.
Mama ana kadi moja.
Ah, oh, shauri lako.
Anao kadi kabisa.
Nakupa hiyo.
Bwana ndo maana
Au mbona sielewi mnanifanyaje mimi?
Ngoja kwanza.
safari hii kama kisu hiyo. Safari kama upepo kwa kwetu, kadi moja huko.
Ah, nyinyi si mshakula za marehemu. Msimbazi mshakula za marehemu.
Ndio, lazima kila saa uitwe kwenye kikao, njoo huku.
Hamna lolote bwana, nimekalia fiti. Na eti sasa hivi wameweka waifanya wameweka hamasa kumbe wananunua mechi kila timu itakayocheza na Simba na yekea milioni 10.
Ah.
Hizo hamasa hizo mbona hizo timu ikicheza mfano labda Lipuli na KMC haiwekwi. Yaani hamasa kwa na Simba.
Kwani unacholalamika wewe Faridi vipi? Unacholalamika wewe? Kwani ile jambo hili?
Mnacheza mechi zenu na mechi zetu. Pambaneni. Nyinyi mnahangaika kushusha Simba. Pambaneni na nyinyi muwe kama Simba.
Toka nje wewe.
Mimi natoka.
Mtu mkuu wa mkoa asipe motisha timu yake kisa eti mipango. Mipango vipi?
Alafu kingine nimegundua kitu. Unajua ashindwa kuelewa. Hata mtu akifanikiwa akiwa anashuka sasa, utasikia anza kumtafuta mtu ubaya. Fulani ananishusha, fulani mbaya, fulani hivi na hivi, anatapatapa kama mfamaji.
Ndio. Ndio.
Mnacheza mechi zetu kweli, tusiseme uongo.
Ovyo. Sasa kuna mtu kusema cha mtu. Kwa sababu nakwambia kitu moja muelewe. Kila siku zote tukula mchele kuku.
Ndio.
Unajua kuna kukosa.
Ndio.
Na kipindi wakati yaani ndio wakati wenu. Yaani mmepotea huku Kibangala.
Wakati wenu.
Faridi.
Sasa hapo tena sisi tunashinda kwa sababu sisi hatujafungwa hata mechi moja.
Ai.
Zaidi kutufunga nyinyi kwenye ile nini tu bonanza basi.
Tunademalema.
Mnalema mwache mwache.
Juzi kwanza juzi nasikia kama uliona tukio ile kwenye kuvaa medali pale baada ya kuwafunga na watani wetu.
Hata nyinyi mlifanya hivyo hivyo Kigoma bwana.
Aya. Medali kabeba mmemtuma kiongozi kabeba medali mpaka zinamwanguka mbigili mbigili. Kwani hawaji hapa kuna umbali? Kuna nauli hapa kuja kuvaa medali kuna nauli.
Hawaja hapa.
Hawataki kuja.
Ubaya tunataka kuleta ndoro mbaya tunasema sie.
Hiyo roho mbaya.
Kwenye michezo baada ya felo mbaya unamkata mtu na hata kwenda kumpa pole umpe.
Kabisa.
Ndio nini?
Eti kitu gani?
Ah.
Zungu hapo nimekupa mbili hapo.
Najua ndio mipango yetu tutafanya.
Zungu wewe mimi ndugu yangu na kila kitu na nini na ninakusapoti na huu mwaka ninavyosema huu mwaka wetu sisi.
Sana. Wewe umwaka wetu, umwaka.
Kwamba
Mwanzo wa ligi yote mnasemaga hivyo hivyo bwana. Kwani ligi ngapi mnasajili kwa mbwembwe? Nyinyi sio mmewasajili wakina Balinya?
Yanga mwenzio
Wakina Balinya sio walisajiliwa kama hivi bro wangu akaikuwa mpaka Mlimani City kama kitchen party. Wako wapi?
Namba special.
Ndio wametimuliwa wao. Wengine wamekuja wanaondoka walishwi vizuri.
cheza special wewe.
Kwa kusajili kwa mbwembwe nyinyi ndio zenu.
Ah, ilo kusajiliwa kutimuliwa usishangae. Hata kwenye familia baba anapozaa zaa watoto wote bora. Kuna wengine anakuanza na mie, mwanangu, kwanza usishangae.
Ndio. Ndio. Na anatimulia nyumbani vile vile.
Ndio itakuwa sie bwana.
Kama mtoto anajaza choo tu nini? Cheza huo unajaza.
Sema tu nani nafika kipindi ujue muda mwingine acha panyeshe.
Kadi moja.
Tuje panapovuja.
Sawa sawa. Na
Ndio
Ila wewe
pameshaanza
ndio.
mnafiki.
kunyesha.
Wewe juzi tu ulikuwa unaikandia Yanga wewe hapo. Leo ipo naisifia.
Asa nikwambie kitu. Ngoja mara ngoja subiri tulie ni. Ngoja nikwambie kitu.
Na hapa ndipo napataka kweli kweli hapa ndipo unapopata yeye.
Sikiliza ngoja. Hapo hapo ngoja shika kamata chukua.
Sasa.
Ukitaka chako chochote kiendelee, lazima ukiseme ukweli. Na hata kwenye ndoa nyingi zinaharibika. Utakutaka kitu mke akifanya mkeo akifanya jambo akija kuambia bana wewe zuri hili, zuri hili, zuri, lazima useme ukweli mama fulani umekosea. Na mimi nimwambie ukweli, mimi si klabu yangu Yanga naipenda vizuri, nikamwambia sikilizeni.
Ndio.
Unaona, hatuwezi tunasajili wachezaji tafikiri kama nani vile magonjwa ya mlipuko. Kama kipindupindu mpaka mechi hii anacheza vizuri, mechi tatu anacheza vibaya. Haiwezekani hivyo kitu, lazima niongee ukweli. Ndio maana naisemea ukweli timu yangu.
Ndio.
Mimi ngoja uwezo wa kumpata rais wa Yanga kumwambia mimi nitampata hapa na mimi pangu pakavu. Siwezi. Kwa hiyo mimi nafanya nikipata sehemu nikipata maiki nazungumza kweli kuiambia timu yangu, klabu yangu. Kwa nini sizungumza kweli?
Ndio.
Lakini sasa nyinyi ndugu zangu nyinyi mfanya nini? Ndio maana mpira hata bongo na kuendelee kwa mambo yenu hayo. Kila neno nyewe zuri, kila neno nyewe zuri, kila neno nyewe zuri. Kwa sababu gani?
Kwamba wewe mwenyewe kimwaga udugu.
Na ndio nishaumwaga ndugu wenyewe. Hivyo natafuta Jangwani sasa tena.
Kwa wale Wakongo walioletwa sasa hivi.
Hawa Kongo walioletwa sasa hivi wapoje?
Mwanzo ulinishtuka kidogo. Kwa sababu katika tamasha tumepepe kale nani yule Koffi Olomide.
Kofi.
Kofi.
Nikajiuliza imekuwaje tena? Maana tushakwenda Kongo, lakini sababu bahati nzuri alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu.
Ndio.
Umeona bwana, Mungu akunyimi mwendo. Unaona akupa mapungufu, unaelewa?
Kabisa. Ndio.
Na kiukweli kwa klabu yetu sisi Young Africans kukosa ubingwa mara 4 mfululizo ni fezea. Maana kuna mambo, kuna aibu hapo, kuna fezea.
Ndio.
Sasa hii fezea.
Tumefezeka. Ndio.
Na mkubwa omba sikute fezea.
Ndio.
Kwa sababu fezea ikikuta nakuta sasa Simba tafezea. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu kajalia sasa hivi sasa ndio tumeanza.
Kampa kampa tena.
Kampa kampa tena.
Mwanzo wenyewe mwanzo mbaya. Mnaanza na kutoka Champions League unakuja kupigwa mpaka barazani kwako.
Zungu anazungumzia ligi kuu.
Na ligi kubwa, na huwezi kwenda kwenye klabu bingwa, huwezi kwenda kwenye klabu bingwa bila nani kwenye
Sisi tumekosa ubingwa mara 4 bwana.
Bwana, hata mlipochukua miaka 4 mlifika huko kwenye makundi siku kwenye klabu bingwa mlifanya nini?
ligi kuu. Aya. Sasa unasemaje?
Kwa hiyo sikubali nikwambie Zungu.
Zungu anakwambia anatengeza mipango, anatengeza timu.
Niambie.
Yaani kwamba wewe kwamba ule usajili kwamba Kongo tupu mara ya kwanza ulikuwa unaongea unajua ule namna gani na nini na nini.
Nimezungumza. Ni kweli imenishtua.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi wapo sawa wale.
Sasa sema hapo sasa moja kwa moja mpaka sasa siku mtanibananisha. Moja bwana hapo najua ni wapi. Na wafahamu michezo yenu, lakini umeona bwana kiukweli ilivyo kwamba kidogo kuna uafadhali upo. Unajua kuna mambo mawili kwenye timu. Kuna kuwa na wachezaji halafu kuwa na timu.
Ndio.
Yanga sisi tulikuwa na wachezaji lakini timu tulikuwa hatuna.
Ndio. Hiyo msimu uliopita hiyo.
Hiki ndio ambacho hata Simba msimu huu watani wetu kinawakuta. Wachezaji wanao wengi tu lakini timu hawana.
Wengi tu timu hawana.
Unajua kwa sababu gani nikwambie kitu? Timu ni muunganiko. Sasa Simba bado. Alafu Samba zaidi kuja kutokea na kupa shika ulikuwa una kamata hiyo. Shika wewe nakupa hiyo.
Ndio, ndio, ndio.
Wale watu waliondoka Simba yule Miquissone na yule
Na ule Chama.
Na chama.
bwana Chama. Wale watu wanafanya kazi kubwa, hakuna yani pale. Ile sehemu ile sehemu kukaa mtu mwingine pale, kukaa mtu mwingine kwa wakati huu iko kitu hakuna.
Hamna, hakuna, hakuna. Hata miaka 10 itapita.
Mchawi ngoja sikiza, mchawi sifa yake apewe. Kuruka nongo si kazi ndogo, mbona mzungu kashindwa?
Ndio.
Ndio.
Mchawi tunamsema mbaya lakini sifa yake naye tumpe, kuruka nongo sio kazi ndogo.
Ndio, mzungu mbona hawezi kuruka na ungo.
Kweli tuseme ukweli, wale watu wanafanya kazi kubwa.
Kweli.
Wale Chama na Miquissone, nakwambia ni kweli.
Yaani
Kweli.
Hilo nyinyi lijueni.
Ah, pengo la Miquissone lishazibwa.
kwamba mchawi apewe sifa yake.
Mchawi mbaya lakini apewe sifa yake.
Kweli mbaya lakini kuruka nongo sio kazi ndogo.
Wewe unaruka na ungo.
Mbona mzungu kashindwa katika ndege?
Ungo una mafuta, ungo hauchajiwi wala nini? Na uweke petroli.
Hauna uwanja wake.
Unauna uwanja wa ndege.
Anapaa hapa anaongo kutoka hapa mpaka Ubungo.
Unafahamu tumpe sifa yake kwamba sio mtu mzuri.
Kweli anatuloga lakini tuseme na kila kitu jina lake bwana.
Na mazuri yake.
Kwa nini nani jamani?
Kwamba kila bahari na zuri.
Ndio maana yake Kwani tuseme ukweli.
Sasa
Na
Lakini mimi nitaunga timu yangu itakaa itaunga vizuri, nitakuwa nampa tena.
Kama pengo la Miquissone tayari.
Nakwambia
Duncan Nyoni kashalikava. Pengo la Chama pale ndo namtegemea Banda au Pape Ousmane Sakho. Na katika wawili hao hawezi kufeli wote.
hilo inawezekana.
Hapa katikati hapa alipotokaga yule flaga yule Lwanga kaziba, na nimemuongezea mtu mwingine anaitwa Kanuti.
Kanuti.
Yaani mimi ni pengo la Chama tu, na hatuwezi tukafeli kwa watu wawili, yani afeli Banda afeli na Pape Ousmane Sakho. Huku mimi Duncan Nyoni sina wasiwasi naye.
Mimi kuna kitu kimoja jana nimeumia kikweli.
Mpira bwana.
Ingawa amesajiliwa zee tupo anacheza kwa Diklopa.
Unajua hilo unalosema inawezekana, lakini sisi tuna msemo wetu bwana, safari bila mkubwa safari.
Ndio, ndio.
Na ndio maana nataka kuangalia hata kule mwenzetu Simba Sports Club kule kuna mtu babu yangu mimi. Maana yule nikisema nimwite baba namvunjia heshima.
Ndio.
Nani?
Ndio.
Si unyango. Mimi yule mzaa baba yangu.
Ana miaka
Ndio kweli,
Kwa mimi nani?
28 ujue.
kweli. Miaka 28 kwenye cheti au 28 kwenye nini?
Yule wenyewe.
Nikamate nipeleke pale polisi. Acha kuleta mambo yako bwana, tuseme mambo nani bwana. Kweli tuko maskani lakini sio namna hiyo. Sisi watu wazima bwana.
Huyo ana miaka 28.
28 kaitwa wapi? Ndio maana kwamba kitu kimoja niseme. Mimi kwenye mpira huu wa Bongo, klabu zetu hizi mbili zinajitahidi kufanya mpira uwe mzuri.
Ndio.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho kipo. Kuna muda wanaoshika dhamana ya mpira kidogo mimi kama na wasiwasi kama wanaweza kidogo wakatufanya yani kama tukapata tabu kwenye kuvuka.
Wakatuvusha hapa tulipo.
Kwa sababu gani? Mimi hii kuwaruhusu wachezaji wengi wa kigeni kwenye klabu hizi klabu kusajili wachezaji wengi wa kigeni. Ni kweli mpira wetu utafahamika kwenye nani East Africa, utafahamika sehemu nyingi, umeona. Lakini sasa ubaya wake wachezaji wetu wazao watakosa nafasi ya kucheza pale.
Ndio wanawavunja watu miguu.
Ndio kinachotokea, ndo namna hizi sasa.
Ah, ni sawa.
So kuja tu miguu tukija kwenye maanake ukikosa wazao kucheza kwenye klabu, maanake tutataka tujenge timu ya taifa.
Timu ya taifa.
Ndio.
Wazawa kwenye klabu waonekani. Ingawa naye wazawa naye wana nini na wana bahati mbaya yao. Saa 9:30 utakuta mtu Ndio kwanza yuko nyumbani kwake anaangalia season, mchezaji huyo jenda mazoezini.
Ndio.
Cristiano Ronaldo mdao jasho lishamvuja.
Yeye anamalizia Itubu.
Ategemea nini pale klabu ile pale? Kuna mimi kanipeleka mjomba wangu pale, mjomba wangu pale ana mahusiano mazuri na kocha, kwa mimi nitacheza.
Ndio.
Matatizo yapo kwa wazawa. Lakini tunakuja kwa mfano wachezaji wengi. Utakuta kwenye klabu yetu sisi ya timu ya taifa huku.
Sasa si ndio maana Zungu subiri, ndio maana tunawaleta wachezaji wengi wa kigeni ili mradi nyie muache mambo ya muda wa mazoezi mnaangalia season.
Hata hivyo na sisi pia wetu wajifunze na wao watoke.
Na mjifunze kutoka, kwa sababu kama wale wamekuja nyie tokeni muende.
Wamekuja na nyinyi mtoke.
Tokeni muende.
Sawa.
Ila labda uje kuniambia kwamba kwenye timu first 11 kwa wageni 8.
Watu wawekwe tu hata kama wawe 11.
Ndio.
Kwa Zungu, kwani mfano mdogo ngoja.
Sasa hiyo fedhea.
Ndio.
Sasa kuunga mkono.
Ngoja kwanza, kwenye first 11 ya Yanga wageni wapo wangapi?
Pale ukipiga piga mahesabu kwa sababu sasa mpaka golia sasa kutoka Mali, Yanga pale.
Kipa mgeni.
Sasa kutoka Mali, mgeni.
Ngoja kwanza kupiga hesabu mwenye anga yake.
Yanga pale tuseme pale alokuwa mwenyeji pale, mwenyeji tuseme katikati pale Feitoto, alafu Faridi Musa,
Feito. Faridi Musa.
Kibwana.
Basi tena
Na
alafu
na Kibwana
Kibwana.
na Kibwana Adeyumi.
watatu basi.
Mwamnyeto na nani?
Adeu ni vipi?
Nani?
Na beki za kati zile mbili, Mwamnyeto na Dickson.
Diobo, Dickson Job.
Kwa hiyo wanne hao.
Jobwe wanne.
Sasa ngoja
Ndio.
Sasa nini?
Wageni wengine wote sabu, wakina Kaseke wote sabu.
Yaani vipi? Mimi niko kwenye point hiyo ya Zungu kwamba kuja wachezaji wa kigeni TFF waangalie kunaweza kuathiri timu yetu ya taifa.
Ndio. Sana.
Yule mtoto wa Kipemba yule
Timu ya taifa inatengenezwa bwana. Timu ya taifa itengenezwa kwa namna gani kwa klabu bwana? Sikiliza bwana, sikiliza bwana.
Inatengenezwaje?
Timu ya taifa inatengenezwa. Umenifahamu vizuri bwana.
Inatengenezwaje? Sawa.
Utengenezaji wa timu ya taifa ni kwamba taifa lina malengo. Taifa linataka lifikie sehemu gani?
Ni kweli
ndio.
Umenifahamu vizuri bwana?
sana.
Kwa hiyo wanatengenezwa watu. Umenifahamu vizuri bwana?
Tawile baba.
Wanatengenezwa watu kwamba wewe timu kubwa Yanga Afrika lazima una timu ndogo mbili.
Ndio. Ukisema hivyo kuna kitu utakuwa malizie. Yanga Afrika, Kuala Lumpur Malaysia, never see die.
Oya, wanazungu wanaupiga mwingi sana.
Kwa tuseme sisi hapa wakubwa kiumri, Yanga sisi wakubwa kiumri.
Zungu
Kwa mwaka mmoja tu umenipita mimi.
Ndio wakubwa mkubwa. Kwa sababu kuna ukubwa aina mbili, shika kamata ulikuwa una ukubwa aina mbili.
hata nikupita siku 3.
Ukubwa wa kiumri na ukubwa maendeleo.
Ndio.
Kweli kimaendeleo mnataka kutoka kutoa watani wetu, lakini kiumri si baba na mtoto hawezi kumzaa baba.
Ndio.
Kweli.
Ndio.
Twende zungumza unasema.
Ndio nilikuwa nakwambia vipi? Kwamba tayari wawe wana timu kama mbili.
Ndio.
Kwamba under 20, umenifahamu vizuri bana, under 17.
Under 17.
Umeelewa vizuri bana?
Nakuelewa.
Na timu zile ziboreshwe, umefahamu, kwa vigezo, kwa utaratibu, kwa sijui unanielewa vizuri.
Na kupata vizuri Tawile
Programu maalum kabisa.
Na kuna ulazima wa kila tukipinduka wapande watu, kama si wawili mmoja, yani lazima wapande, wapelekwe sehemu.
wapelekwe sehemu pale. Ndio sawa.
Umeelewa vizuri bana?
Nakupata vizuri.
Haya ndio yatakuwa na uwezekano yakawa malezi bora katika timu ya taifa. Hiyo ni jukumu ya kila klabu. Alafu tuna jukumu sasa la kama la shirika lenyewe la mpira TFF sasa.
Sawa. TFF ndio.
Wao wanafanya vitu gani, wanawajibika wapi na wapi? Sio yale mambo ya kijinga jinga, kombe la watoto wa mtaani wameenda kucheza Brazil, wameshinda, wamechukua kombe, leo watu wajui wako wapi.
Ndio.
Hivi wale walijulikana
Ajulikana kabwili tu alipo
Alafu wako wapi vipi?
kwa?
Alafu uje kusema oh sijui nini hawa wachezaji first 11 wachezaji 9, hapo acha tukae vile vile.
Ngoja kwanza.
Nimweke Duncan Nyoni, umeelewa vizuri bwana, akae Yakuba.
Ndio.
Nani mtoto Kanuti.
Kanuti huyo hapo.
Umenifahamu vizuri bana, chini yake akae Luanga.
Huku Morrison.
Umenifahamu Meddie Kagere na Mugalu.
Ndio.
Umenifahamu Boko ananiacha kidogo wakati huo.
Ndio anasubiri kidogo.
Ufahamu siala.
Sasa sawa. Kuna kitu umekisema kizuri na mimi iko, lakini mimi nimeangalia kwa mtazamo wangu. Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Twende mbele turudi nyuma. Mpira kwanza ni ajira.
Ndio.
Simeelewa? Inamaanisha leo hii wewe unapotaka nini wachezaji wa kigeni unaunga mkono TFF walete wachezaji wa kigeni hapa zaidi wengi na wengi. Inamaanisha tayari wewe ushakuwa nini? Adui wa maendeleo wa nchi hii. Inamaanisha wewe ili kuhusu wachezaji unasemaje? Alafu na kitu kingine kwamba sisi itabidi tubebeke tu. Itabidi sisi tubebeke kwa sababu gani? Kwa kubebeka kwetu sisi TFF itabidi ifanye mpango kupunguza wachezaji. Kweli wanatujua sisi wabaifu. Mimi nakubali hilo jambo. Sisi wabaifu. Nielewa bwana. Lakini kikubwa mno kwamba mwanao utamtupia nani na tikiti bovu liko shambani mwako.
Sasa ndo aliuziki hilo.
Inamaanisha sisi kifupi sawa, lakini ndo lako hilo utalibadilisha jina.
Hamna.
Huwezi kubadilisha jina.
Sawa.
Ndio maana kibidi ifanyike hivi kwamba jamani, sikizeni. Tuwapate nafasi hao. Kweli, na ndio maana hata mimi na wachezaji wetu wanakosa kwenda nje kwa sababu ndani hawaonekani. Miquissone mwana kaja hapa.
Hasa huku si kwao wanafanya starehe nyingi bwana.
Miquissone mwana kaja, Miquissone kaja hapa, akukaa hapa.
Ndio.
Kachukuliwa na klabu kubwa, baba wa mpira wa Afrika Ahli. Maana ukimtaja Al Ahli lazima uweke hiyo kidogo, maana tusije tukakosea tukakamata.
Utavunja heshima wewe.
Baba wa mpira wa Afrika Al Ahli.
Ndio.
Umeona bwana, wamemchukua Miquissone.
Kwa sababu gani wamemchukua? Hela anaenda kulipa kule Mix, wamemchukua hela ambayo kama ndo klabu ya Simba ingesema kwamba jamani hatutaki kumuuza. Mimi imani kuanzia familia ya Miquissone mpaka mdudu anaotembea Guluguja angeilani Simba.
Kwa hela alompa kule.
Kwa sababu hela kule anachukua hela nzuri, hela kubwa. Kwa sababu unajua mpira una mambo mengi. Kama unavyosema mpira kuna kupata ajali leo ucheze.
Kwani wachezaji wetu sio wanatoka anarudi? Umefahamu vizuri bana?
Ndio.
Haujui kama Banka sasa hivi anachezea nani Mtibwa?
Zungu, mimi nataka nikusaidie katika hilo hapo.
Sisi tuliingia nayo Samata tunamfuga basi.
Ngoja kwanza Zungu, mimi nataka nikusaidie katika hilo hapo. Nataka nikusaidie katika hilo hapo. Sisi ligi yetu inashiriki timu 16.
Sasa 16.
Timu 16.
Ndio.
Timu 16, kila timu ina wachezaji wasiopungua 25.
Ndio, ni kweli.
Tufanye 20.
Sawa.
Na katika timu 20, katika wachezaji 20 tusifanye timu 16, tufanye timu 10. 20 mara 10 ni 200.
Kadi moja huko.
Ndio.
Sisi tumeelewana?
Ndio.
Ligi kuu ya Tanzania bara inashiriki wachezaji 200.
Ndio.
Hiyo idadi ndogo, makadirio madogo.
Ndio. Kula tano hapo.
Idadi wachezaji wanafika hata 300.
Hamna jokeli mimi bwana. Siku nimeona kusubiria tu mimi.
Sisi tumeelewana Zungu? Wachezaji 300.
Ndio.
Hivi katika wachezaji 300 nyinyi mje kulalamika kwa Yanga kuchukua wachezaji 8 tu wa Kikongo na Simba kuchukua wachezaji 8 wakawa wachezaji 16 au 32 katika wachezaji 300, Zungu useme si hatuna uzalendo.
Ni kweli unachokisema.
Na wengine wanacheza nje ujue.
Licha hivyo lakini ngoja nikwambie hivi ndoto za mchezaji mpira hapa.
Ngoja mimi sijamaliza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata ukiniambia kwamba akija mchezaji wa kigeni anawanyima nafasi labda ya kucheza wachezaji wazao.
Wazawa.
So kweli yule Feitoto msimu wangapi yuko Yanga?
Au Mkude.
Wanakuja wachezaji wa kigeni wanaondoka na hawamnyang'anyi namba yake.
Faisal Salum Abdallah.
Chukua.
Mkude ana mwaka wangapi pale hapa?
Toto nani Mkude. Ni kweli unachokisema. Ndio mimi hizo sikatai.
Mimi nadhani wacha
Lakini
Kadi mbili.
kwa nini tutafute tafute kama tunatafuta uchawi? Maana tunaanza kutaja taja hapa Mkude ana ngapi? Faisal Toto si tunatafuta uchawi. Lakini mbona wageni watu watafuti? Wageni mbona tunataja tu kwamba tusiishi kwenye kutafuta tafuta, na ndio maana utakuta timu ya taifa hapa inapokuja kutokea, kinachokuja timu ya taifa kila tukitaka kufika kwenye hatua yenyeeleweka tunabakia kwa sababu gani?
Asa pale. Asa.
Wachezaji wengi hawa sisi, mimi binafsi yangu kweli kuja kwa wachezaji wa kigeni kwenye ligi yetu imechangamsha ligi. Lakini pia hata hii dawa inaponyesha ugonjwa ukizidisha sana.
ndio inakuwa kwa ugonjwa.
Sisi tumezidisha sana, tuseme ukweli bwana nyie. Mnaogopa nini bwana?
Mashaka, madhahabu, wageni
Basi
Cheza mazabu.
ndio wanaleta chachu kwa hawa. Yaani unajua sasa kwamba Simba imeleta wageni wanne.
Zungu imavi.
Nisipokaza pale mimi namba sina.
Bwana we, huyu kaongea maneno kwa sababu umeongea maneno, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kakuchanganya huyo.
Kweli unachokisema, lakini ukweli
Hawa ndio wanakuja kwa boost walolala ujue. Kwa sababu sisi, wewe fikiria mpaka leo hii namba 9 wa timu ya taifa ukimtoa Boko ambaye ndo mzee tunamuona mkongwe, kuna nani mwingine? Ina maana taifa hii namba 9 yupo mmoja tu.
Katoka.
Katoka Zungu.
Yeah.
huyu ananikoroga kweli.
Anakoroga huyo.
Namba 9, yani taifa hili zima hili timu zote namba 9 yuko Boko peke yake, kwamba akiumia Boko tunaanza kupapasia papasia pale tujui mbele acheze nani.
Mafuadi moto nao bwana.
Maana timu ya taifa kule hamna wageni ujue.
Kwamba Kibu Denis Malawi.
Mastrika force inside 10.
Tubunesi katika timu ya taifa Tanzania leo hii ndio wanaenda kwenye kumwangalia uzawa wake, uraia wake.
Asa wakishasema hicho kitu, ujue mechi zile tulizocheza tukashinda, alitoa assist ile Boko anafunga. Takuja kunyang'anya pointi zenyewe.
Nyang'anya na tunashuka kwenye viwango vyetu.
Sasa si lazima na nyinyi
Kumbe vipi?
Na bado kuna kesi na Lindima, au mjapata taarifa? Maana sema
Ya
Kiasi gani?
kesi yenyewe haiishi, itafikia Isidingo.
Morrison au
Bwana hapo nimekumbuka Mazabu.
Morrison au kazi gani?
Ndio hiyo Morrison. Naam. Maana aya
Mazabu hiyo kesi ikoje kwanza? Maana naona kama mmedhulumiwa, si imekuwaje?
wakili
Imezulumiwa vipi na kati mwenyewe Yanga?
Wewe mbona jitoa?
wetu Yanga akasema imetajwa nani tarehe nyingine.
Nini? Gawa gawa gawa.
Mimi nikauliza. Maana imekuwa kama Isidingo tena, maana hapa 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 hapa. Mimi bwana baada ya kuisha ligi nikajua kabisa hapa hapa sisi ligi tunachukua si kombe la kupewa kama alivyopewa Mazembe. Kufikia lakini kumepita wima. Alafu sasa tumeweza kufuatilia kesi ya Morrison, ili ndio maana mimi nitakuta mwingine Yanga naisema.
Mpaka ligi inapinduka.
Huyo Morrison hajui Kiswahili mpaka sasa hajui Kiswahili.
Kesi na ngoma mahakamani.
Alafu sasa tucheka vile vile. Kama kula kuku anakula vizuri, basi sielewi. Sijui na ndio maana hiki ndio klabu zetu nyingi ujanja ujanja huu unakuwa unapita nani?
Na uso Morrison tu. Huwa anaitwa wakili msomi.
We bwana Mazahabu,
Naam.
Manara anamjua wale.
kwa mtazamo wako wewe unavyohisi mzunguko wa hii kesi na nini na nini,
Na umemtaja Kimwaga Udugu.
Kimwaga udugu blaza yako.
Asante.
unavyohisi wewe, ni kweli kesi ipo?
Kesi hamna pale. Mimi Yanga Kuala Lumpur Malaysia never see die. Kesi hamna pale.
Hamna kesi?
Kwa nini hamna na wakati viongozi wanafuatilia?
Ujanja ujanja tu hakuna bwana. Mimi si Yanga msema ukweli bwana wewe. Nafikiri mimi Yanga wale.
Mimi mtu wa mpira nazungumza kweli, sisi pale Yanga lakini kesi pale hakuna. Uongo uongo tu tunapiga daladala.
Au kwamba viongozi wanaona aibu kuwarudia mashabiki.
Marhaba, hilo ndio lokomeliacha wewe.
Tunarudi vipi?
Tutawaambiaje? Kwa sababu ile ni kosa ambalo limefanyika tangu mara kwanza Morrison anaingia pale Yanga, kosa limefanyika lile. Na maana ile kosa huwezi kukimbia.
Ndio.
Mnaelewa bwana? Ina maana kusema jamani kosa letu sisi hilo ndio tunashindikana, lakini kiukweli ulivyo Morrison sio mchezaji wetu, huo ndio kwa useme. Hata kama hivi nasema tutasikia mtu akupiga simu baadaye, oh wewe na kimwaga udugu, wewe sio Yanga, sijui nini na nini. Sasa atakasemeje?
Umetumwa Kimwaga Udugu mamluki.
Nimetumwa. Mimi nitume nani? Kuna hela nani? Unaweza kunipa bei gani? Si bora nilipia hela ende Maka tu nikaiji. Kuliko nataka kibweli jamani.
Bwana Kimwaga Udugu, kuna swali moja nataka nikuulize la kizushi kidogo.
Sawa.
Inavyosemekana lakini inavyosemekana kwamba huyu msemaji wenu mpya huyu. Huyu msemaji wenu mpya.
Msemaji wenu mpya na kati mwenyewe Yanga.
Obo ajitoa.
Wewe mgonjwa nini bwana?
Uje Yanga mwenzio.
Jamani.
Wewe
Basi ndo hawa kwenye kombe tumebeba wote juzi pale. Tukianza ligi ndio bwana Mwamwaya.
Anajitoa.
Basi twende wote. Inavyosemekana bwana huyu msemaji mpya, sisi hapa baadhi ya sisi hapa mashabiki hatujalizika naye, mame tunanga sana, lakini amekuwa na viongozi yule. Wewe mimi nataka kujua wewe kama wewe ndugu yangu bwana Mazabu, msemaji mpya huyu ambaye ametoka upande ule kule, wewe uko lazi naye, unamkubali?
Anakutali. Simba tatu.
Na likitokea la kutokea hatushikane mikono.
maana anatumia nguvu nyingi kuonekana kama yumo wa kwenu.
Yaani kama mkateseka sana.
Umeelewa vizuri bwana? Anabishana yeye na mtandao, yeye kwa yeye tu. Hapa akiongea hivi mtandao unamjibu kwamba tayari aliwahi kuongea hivi.
Mako
Sasa mpaka unashindwa kufahamu kweli huyu anachokiongea. Yaani kweli, kwa sababu alivyokuwepo huku alikuwa anaonekana kama kindakindaki sana.
Majina kibao.
Ni kweli.
na
Ni kweli.
Sasa karudi hivi tena anajidai kindakindaki sana.
upande huu kaenda hivyo.
Sasa hivi anavua mpaka t-shirt na kwa kidali wazi.
Sasa bwana msemaji, kuna bango moja niliona juzi wanasema bwana, wanasemaje Faridi?
Mara mbute mbute kawaita yeye. Utopolo kaliendeleza. Sije gongo wazi kawaita yeye. Majina uje yeye aitwa majina kama matano. Leo hii mpo na nyie.
Wana ujue kiukweli mimi binafsi yangu nasema kweli. Maana unajua bwana, hii bwana hii bwana ndio kimwaga udugu mwenyewe. Mimi sema ukweli.
Ndio.
Na maskani anaisha hapa maskani. Sio tuna
Ndio.
Nipe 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 yo.
maki amkae kuposti kwenye WhatsApp.
Ndio.
Mwana bwana, sema kweli.
Ndio.
Mimi bwana yule bwana, anasema kweli na mimi tonge yangu.
Kabisa. Kabisa.
Mwana bwana na watoto na familia. Mwana bwana, sasa la msingi.
Kabisa.
Mimi yule bwana kiukweli binafsi yangu mpaka dakika hii niseme ukweli maana kama msema kweli mpenzi wangu kuna dhambi za kuongopa sio hii.
Ndio.
Mwana bwana, mimi bwana imani naye sina. Binafsi yangu bwana.
Bwana.
Na maskani aisha maskani.
Kimwaga
Ndio.
Binafsi yangu
udugu. Kimwaga udugu sio wewe peke yako, mimi mwenyewe sina imani naye.
mimi binafsi yangu mie mimi bwana imani naye sina.
Mimi mwenyewe.
Lakini sijui nisemeje.
Au ndo twende mbele turudi nyuma.
Hatuwezi kufika lakini yani mimi binafsi yangu
Twende mbele turudi nyuma tuweze kupiga.
binafsi yangu mimi bwana sina imani naye. Lakini tumpeni nafasi lakini kiweza, lakini muda mwingine nataka kumlaumu kwa sababu sitaki kumlaumu.
Wewe kama wewe. Ndio.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu mambo alomkuta.
Yule bwana kazi yake nini mjini?
Domo. Kupiga domo.
Hivyo unavyozania hapa nilivyosema kama mwanzo tuna mwanzo. Maana tuko maskani tunazungumza vizuri. Kuna klabu tatu hapa.
Ndio.
Kuna Young Africans Kuala Lumpur Malaysia Never Say Die.
Ndio.
Kuna Simba Sunderland hao Anderlecht ya Bijo.
Hilo ndio jina la usajili. Kuala Lumpur Malaysia ndio jina la usajili.
Never Say Die. Sasa tunajua vitu vyetu bwana.
Vitu vyetu. Yaani kama
Njoo Jangwani nikupe imetoka wapi hiyo?
Kachumbari ya soka.
Ndio maana yake. Njoo Jangwani nikupe. Na kadi moja tumebakia. Umeona bwana? Sasa ukija kuangalia na kuna Azam. Wazee wa lambalamba hao.
Matajiri wa Chamazi.
Ndio. Ndio.
Azam
Wamefukuza wachezaji juzi nasikia.
kweli na Azam wale wakubwa kimaendeleo. Kwa sababu kuwa na uwanja wao.
Sema hawajui kutumia fedha vizuri.
Marhaba mbika. Sisi Yanga na Simba ni wakubwa kiumri.
Ndio.
Mpaka dakika tumia uwanja wa serikali. Na kushika mlikuwa hamna na kupeni.
Ndio. Asante.
Wakitaka kufanya shughuli zote tunasubiria mechi yetu. Umeona bwana hivyo.
Ndio.
Lakini sasa inailishwa si watu kutumia uwanja wao.
Mechi inaahirishwa.
Lakini kubwa mno tunachokuja kukisema hapa, Yanga na Simba na Azam, yule baada Manara maskani haya nyumba mnasababisha balaa nyinyi.
Ndio, akimwaga udugu haya.
Nakwenda ni mwage baada ya bwana mkubwa kuja kwetu.
Ndio.
Yule manake ni msemaji ambaye ni msemaji mkubwa, tuseme kweli.
Ndio.
Haijalishi anasema nini.
Ndio.
Unaelewa bwana. Sasa unavyozania wewe, nikuulize mwenyewe swali. Yule kama angekuja kuja kwetu sisi Young Africans Kuala Lumpur Malaysia never see die, angeenda klabu gani ambayo ingefanana na usemaji wake?
Ndio. Angebaki pale pale, si ana kadi ya wanachama?
Kwa sababu Azam ni timu kubwa lakini mashabiki haina.
Mimi nadhani
Hii ni ukweli useme, tunazungumza maskani tupo hapa. Azam mashabiki haina.
Ndio. Ndio.
Na ukiona Azam na mashabiki basi siku Azam siku acheza na Yanga. Ina mashabiki.
Ndio.
Ukiona Azam anacheza inakuwa na mashabiki, sio Azam anacheza na Simba. Ndio inakuwa na kwa sababu gani wale mashabiki wanageuka klabu moja kwenda kushabikia ile kule.
Of course. Yeah.
Simeelewa inapokuwa. Lakini Azam ni timu ambayo haina mashabiki, mtaji wa mashabiki imekosa.
Ndio.
Unaelewa? Yanga na Simba ina mtaji wa mashabiki. Inamaanisha msemaji mkubwa au mchezaji mkubwa lazima usemee kwenye klabu kubwa ndio onyesha ukubwa wako. Yule katoka kule Simba Sports Club Sunderland ya Bijo.
Ndio.
Ndio.
Kaja Yanga Kuala Lumpur Malaysia Never See Die.
Ndio.
Angeenda wapi? Aende Mtibwa. Maji maji ya Songea. Biashara. Mchezaji alipa 300,000 kwa mwezi. Acheni ya mambo bwana. Sasa ndio maana hilo simlaumu. Kwa lazima aje kutetea ugali wake kwa sababu bwana anasomesha, ana familia, anafanya nini, lazima aje huko. Na ndio maana tukuta hata kule kilichotokea kule Msimbazi, sisi tunajua. Sisi wa Kongo tunafahamu ni mambo ya maslahi, kwa sababu bwana aliambiwa achana na GSM, achana na huyu bwana, uungane na sie bwana, kaona hapana na kaangalia ugali. Kwa hiyo simlaumu. Lakini huko kisa kule.
Tumesikia alikuwa twist bwana. Si tumesikia kama alikuwa twist. Umeelewa vizuri bwana, mara taa mara taa, umeelewa vizuri, haijulikani kama kwenye nani,
Mimi bwana
Yeye kwamba matajiri wote atakale nao.
kama utumbo kwenye ndizi yupo,
Sasa basi
Wewe
nyama yupo.
ngoja, kama hilo mimi nalikubali, kama hilo msimamo mimi nalikubali, lakini kukubali kwake inamaanisha kama alikuwa tu Simba nyinyi Simba ilibidi msimu ni mbaya, kwa sababu msimu ni mbaya.
chagua kuza maji baridi au maji ya moto.
Tangu msimu aliokuwa na nyinyi ndio kapa makombe.
ndio.
Katupa
Inamaanisha sasa, ina maana Yanga alikuwa
Kacheza.
katupa makombe yeye.
anatudanganya.
Yeye kacheza.
Hamasa jamani,
Katupa makombe kwa ajili ya kuongea.
Ana magoli mangapi?
hamasa.
Hamasa gani bwana wewe,
Hamasa mbona hata
Amehamasisha morali.
mguu gani?
ngoja, si yupo mpaka kwenye hamasa ya timu ya taifa. Mara zote akiwepo kwenye hamasa ya timu ya taifa ndio timu inafanyaga vizuri.
Sasa ngoja.
Juzi uko zake nani juu anasema tuchezi na wamechukua goli vile vile wakarudi huko.
Sasa ukweli ulivyo ilivyo, kama kwa sisi alikuwa anatuuzia kipindi ambacho kwa kwenu, unajua kuna vitu vile ambavyo mjui.
Ndio.
Shikeni kama tena mlikuwa mna.
Ndio.
Kumfunga mtani unafurahia. Na pengine kama kuna donge nono ulaidiwa kama Dodoma unaweza kapewa.
Ndio.
Lakini furaha yako inaisha baada ya siku mbili tatu. Klabu bingwa uendi.
Ndio.
Sababu tukamfunga mtani leo kama sisi ndio sisi tumemfunga mtani wetu, lakini tumeenda bingwa nani? Bingwa nani? Si Simba
Ndio.
Ndio.
msimu uliopita. Kwa hiyo kuna faida gani?
Ndio. Hamna faida hiyo.
Hamna faida.
Inamaanisha hivi, kumfunga mtani ni furaha lakini sio lengo. Ina maana hata nyinyi Manara alivyokuwa kwa nyinyi kimwaga udugu masa, oh jamani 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 mnatafuta zawama mimi nyinyi.
Kuna raha yake.
Leo moyo.
Lakini ngoja niseme ndio
Ulimi hauna mfupa. Mdomo koma.
ni sasa naye. Mbona maana hapa lipo natemeka kama nimekula ila za marehemu. Lakini kweli tulivyo, ngoja kwa kitu moja. Huyo huyo alivyokuwa na nyinyi ndio kwa na nyinyi ndio kapo ndio ambaye akashika ubingwa na nyinyi mara tatu.
Mara 4 mfululizo.
Inamaanisha mara mmoja alichukua Azam, kitu kama kumbukumbu yangu nakumbuka. Mara nne.
Ukiachana na mara 4 hawa wametunyanyasa.
Mimi nimechukua mara 4.
Sasa cheki alivyochukua mara nne, Manara nyinyi mpo naye, sio maana yake?
Ndio.
Inamaanisha yule bwana sisi alikuwa anatupa furaha ya muda mfupi. Bwana mnasemaje? Mnataka tumfunge. Ah, basi utamfunga nda, lakini kama kawaida yetu kombe anachukua yeye. Inshallah. Nda. Inamaanisha sasa hivi sisi kaja kwetu sisi. Na kuja kwetu sisi kaja kwa sababu ni ya tonge. Hakuna chochote.
Fella.
Mimi imani yangu na ipo ile mapenzi yake bado ya nani Simba Sports Club Sunderland ya Bijo. Hapa Kuala Lumpur Malaysia never see die. Atafanya nini na kati ya kucheza ndani ya chezi? Kazi akiwa ndani ndugu yangu kama mimi siwezi.
Sema kuna siku mtampiga. Ipo siku hiyo.
Na Yanga kupigana tumeanza leo kwenye jezi yetu si Yanga kuna alama ya kanda mbili kwa hujajua. Subira katika viongozi wetu tulipigana ngumi.
Huyu hapa huyu mtu kashika hivi.
Kiongozi wetu akapita hiyo sehemu akaacha kanda mbili. Nakupa historia ilikuwa una ndio alama yetu. Sio Yanga kupigana mchunga sikaacha uongozi yuko Morogoro ndio Abudi. Watu tu pekele pekele mpaka katangazo leo jamani, kwanza leo mimi sio mwenyekiti. Umeona bwana? Sisi kupigana Yanga sasa sio maajabu. Hata leo kiturekodi Yanga tunapigana sisi tunakuona kama unatuongezea kiki tu. Kupigana sisi sisi ndo kazi yetu.
Kawaida yetu.
Ila Simba kule kuna anapigana hii ni aibu.
Ndugu yangu Madhahabu, inaweza ikatokea wewe labda wewe ikatokea labda kwa ajili ya umate umate au kwa ajili ya mipango au ukafanyiwa vibaya ukahama wewe ukatoka upande wa pili kwenda upande mwingine kama ilivyotokea kwa ndugu yangu.
Hii si nimecheza mimi nimelia kadi mbili.
Ndio.
Inawezekana kwako aidha kwa umate umate, umeona bwana, aidha labda kuna kitu hawajakufanyia fair.
Okay.
Tunamuona kabisa bwana Madhahabu, unamuona shabiki kindakindaki na anahamasisha na uwanjani mara kibao anaenda anajitoa.
Ndio ni kweli.
Sasa imetokea tu labda uongozi au klabu isione huo mchango wako wewe kama mpenzi wa Yanga, inawezekana nayo ukaenda upande wa pili.
Kwa unajua kuondoka sehemu kuna sababu kuu tatu. Kuna kuondoka sehemu kwa kustaafu, kuondoka sehemu kwa malipo kwa madogo, na kuondoka sehemu kwa kufa.
Ndio.
Lakini yote sio kuondoka. Unaelewa? Sasa mimi binafsi yangu kiukweli sitaki kumaliza maneno, maana bwana muda mwingine kumaliza maneno siku najua tutakutana tena maskani hapo tutaanza kuulizana. Bwana ulisemaje? Nasema mambo ya mitandao, rekodi zetu tunazo ni wapi?
Ndio.
Ndio.
Ndio, ndio.
Ukweli ulivyo kwamba inawezekana Maana niseme ukweli. Inawezekana kaondoka ile sehemu kutokana kama ndugu yangu alivyoondoka, watoto, mimi na familia.
Ndio. Ndio.
Huku nishaonekana sipo, kule natakiwa hata kama sipapendi nitakwenda, ndio kichomkuta ndugu yangu.
Ndio.
Unaelewa? Sasa kama kwenda Maka sivyo kutaka. Maka mashaka kwenda Maka, utakuta tajia na kufuata. Bwana yeye nimekuja mimi. Bwana nataka nikupeleke Maka. Kwenda kuhiji.
Kuiji.
Bwana sawa bwana. Kwa hiyo sasa tafadhali wewe jiandae andae hapo utakwenda kule kwenda kuhiji. Maka kuna mambo mengi wewe. Sawa. Kwa hiyo mimi nimekwenda tu kule. Lakini kama nipa fursa ya kuniuliza, bwana hapa kuna kipande hiki hapa, utakwenda Maka utakubakia. Jibu likoje basi?
Unajua.
Nipe nikalipe madeni mimi kitoga. Hiyo kuji nitaiji tu. Sasa sisi tunasema ukweli bwana. Lakini sasa utakuta mtu anakuambia tu bwana jiandae bwana Gabo, jiandae bwana, jiandae bwana unaenda Maka, mtu akuta mtu akirudi huko wembe ule ule. Zawadi yenyewe kaudi nao maji ya Zamzam. Ah bwana, ndio hivyo utafanyaje bwana? Ndio hivyo. Ndio maana utakuta mpira wetu, ndio maana utakuta mimi hakuna kitu mimi licha kuipenda Yanga lakini lazima nizungumzie mpira wetu. Sasa hivi mimi hata timu ya taifa hii.
Ndio.
Kocha timu ya taifa akiposa na akiita timu ya taifa kama watu wawili hajawataja.
Unaandamana.
Watu wawili hawajataja kutoka ndani hapa hapa, hajataja watu wawili. Nakwambia hapa kuna mpira.
Na.
Nani nani?
Shika na kupeni mlikuwa mna.
Ndio.
Ndio, tunaikamata tunaichukua.
Asante, asante. Asante.
Hivyo kuna goalkeeper hapa Tanzania kama Aishi Manula.
Hamna.
Au mtaje wako wewe wa kutoka Lipuli au wapi? Au nani Samboi King China wa timu gani kule China?
Aaron Chema.
Maana hapo utamtaja yule. Lakini pia tisa wa pili hakuna kama Faisal Salum Abdallah. Feitoto. Hakuna kama watu wawili tika tika hakuna.
Tika tika.
Lazima tuseme ukweli. Tuseme ukweli. Hiyo tuseme.
Ndio, ndio.
Hakuna Uyanga hapo, hakuna Usimba, kuna Uazam. Wale watu wanafanya kazi kubwa.
Ndio. Wale watu ndio.
Wale watu. Lakini nashangaa mpaka leo hii Aishi Manula kwa nini atoke hapa kwenda kule, kuondoka nje? Sababu timu watu wanamtaka yule.
Mimbo inasemekana na sisi hapa ilikuja hela, ilikuja ofa nani Faisal aondoke, lakini watu wakambania.
Mazembe. Watu wamebana. Alafu sana pia kitu kingine niseme kweli, ngoja niseme nani kwa ndugu zangu bwana. Nani waseme na ndugu zangu Wazanzibari wale. Maki masahaba zangu tunafahamiana vizuri.
Ndio.
Umeona bwana? Wale mabwana kama hivyo, unajua Faisal tabia yao. Unaona kama kicheza mechi hapo. Utakuta kesho kama kesho kutwa anaenda Zanzibar kidogo, anakula kula urojo na ndugu zake. Yaani nyumbani nao. Sasa sijui kafikia kenda nikaenda Kongo sisi kenda sijui kwa soni ndugu zangu. Uone muda mwingine ndo nakuwa ndo yani
Wajichelewesha wenyewe.
Wow, kumbe.
Wenyewe wajichelewesha.
kama unavyoona wa Brazil anazunguka akitaka kumaliza mpira nyumbani kwake.
Kwa sababu boti ujue kutoka hapa Dar es Salaam kwenda Zanzibar ni lisali 1.5. Kwa hiyo Zanzibar unaenda unarudi unaenda.
Kwa hiyo kanika chakula cha mchana akala kule ukasubisha kanywa huko.
Tofauti na sisi kwetu mikoa yetu uko mbali huko. Safari yake unasafiri kutwa mzima.
Na ndio ulivyo.
Kwa wewe shaka kumfuata yule Steve Kulialia yule kwa matimu wewe kawaida tu. Ikiwezekana. Maana yule unajua ikiwa pikipiki na jumba.
Ile njana ile.
Nani?
Ile yule alikuwa analialia.
Yule Steve Kulialia yule. Aliendaza.
Ipo Azam sasa hivi.
Asa wewe kweli niambia kwa yule Azam. Maana tuseme ukweli na vile vile. Tusemeni ukweli.
Sifella.
Ndio yale yale unasema.
Kwa hiyo hata una huyu Simba kweli kweli.
Huyo Simba bwana wewe, sema kwa nini niongope bwana wewe. Lakini sasa ndio hivyo. So baadaye nakuta clip zangu kwenye WhatsApp. Yule yule Simba. Sasa wacha tuseme na tutabakisha hapa.
Ah, ndio.
Yule bwana yule kweli Simba na mimi binafsi yangu nalijua hilo. Ila lazima aitumikie Kuala Lumpur Malaysia Never Say Die Young Africans. Kwa sababu anapata pesa, anasomesha watoto, anaonekana mjini, gari anayo, na hata Luseke simuona vitu vyake ukiingia nyumbani kwake utavitu vya GSM. Nyinyi kwa mjamshtukia tangu mwanzo wewe. Ila tukikubwa ni kidogo.
Ah, tulishamshtukia ndio maana tukaanza kumkataa.
Nani?
Ah, sasa unafikiri tumemka kumkataa leo?
Umekaa naye miaka mingi Gabo.
Sisi tumemkataa. Ah, tulikuwa tunamkataa.
Miaka mingapi?
Wewe usijesikia analalamika juzi kati, mimi mechi gani nimeenda kwa nauli yangu? Mshahara unapokea dusu kwa kama uende kwa nauli yako. Sina maana umechukua hela huku huku nenda kule kule kawaumize. Au hujaelewa hiyo?
Kweli kweli.
Sasa.
Sawa, lakini yote 9 10 kitu ambacho mimi mchonikwaza kikubwa mno kuunga mkono TFF kuongeza wachezaji kigeni. Hili hapana. Upande wangu mimi nimekosea.
Aongezeke tu, ila TFF wafanye mpango, ugumu upatikane, uwepesi upatikane, kuandaa baadaye yao ya timu ya taifa.
Hapo na kuunga mkono. Hilo ulosema kweli.
Bwana Madhabu nataka unitajie kikosi chako ambacho iko ndo titi kalikiti, yani kikosi chako ambacho hiki mimi kikosi changu hiki mimi hata nicheze na Bayani atoki. Toki, ngoja kwanza.
Subiri, subiri, subiri bwana. Wakati anakwenda kutaja kikosi chake.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana? Tukirudi kwenye mada yetu sisi, umeelewa vizuri bana kwamba mimi ni mmoja kati ambaye nina support wachezaji wa kigeni kwa maana ya kwamba wanaleta chachu ya mpira wetu.
Ndio.
Okay.
Umenifahamu vizuri bana?
Sawa.
Mimi huyo. Umeelewa huyo mimi huyo.
Wewe
Wewe huyo sawa.
Shika,
mwalimu.
Sawa.
ulikuwa hujui huyo, shika kamata.
Sawa, nimechukua.
Umempa
Nilikuwa sina.
Ulikuwa una.
Kwamba wanaleta chachu, sawa sawa. Sasa wachezaji wetu wakilalamika au wasilalamike, mindset zao ziko vipi? Mindset zao. Kwa sababu kama mpira unao na unaujua brother, hata mchezaji wa kigeni kupata namba inakuwa mtihani.
Ingawa kaja.
Umeelewa vizuri bwana, ingawa kaja. Wewe unataka kuniambia panga pangua pale, unaambia yule pale Aucho anamtoa nani Faisali akae nje.
Haiwezekani.
Panga pangua Faisali lazima atacheza tu. Umenifahamu? Faisali mkubwa, mtoto mdogo tu yule pale.
Sisi tunajua
Katokea juzi juzi kati, leo yuko hapa.
Ndio.
Tunasema ukweli usemwe, au sio bwana?
Ni kweli, ndio maana yake.
Yep.
Kwani uchawi tufiche bana?
Lakini anadunda. Umenifahamu vizuri bwana? Umemwona Dilunga? Dilunga mwaka jana sio tofauti na mwaka huu.
Ndio. Ndio.
Panga pangua yumo, panga pangua yumo.
Sawa, sawa, ni kweli.
Mindset zao.
Na ndio mchezaji wa Simba
Umeelewa vizuri bwana?
Zimbwe.
mzawa.
Kwa hiyo hivyo. Ila tukirudi kwenye mfumo wa TFF, TFF wao wa stick kwenye plani. Yaani zile plani anakija kiongozi huyu, sana plani hizi.
Ndio maana yake.
Plani zile zile zibaki kama shahada.
Kwa kiongozi mwingine atakayekuja azikute zile.
Akiondoka akija mwingine anaendelea palikoishia.
Yaani kama simbo.
Sona zako akija huyu anafanya zake.
Akiondoka akija mwingine, hasa anayekuja ana utaratibu sijui huu. Anayekuja utaratibu huu. Sasa mambo ya kijinga, mambo ya guruguja.
Ni kweli.
Anakuwa afiki anakoenda.
Sasa afu sasa sio guluguja peke yake.
Anipangie kikosi chako.
Na yeye inakuwa akili kama ya fungo. Shika kamata ulikuwa una. Unajua fungo ana akili gani? Fungo akizoea kunya sehemu abadilishi. Akili ya fungo hiyo. Ndio maana siku kinyoo cha fungo. Basi je, fungo hapa. Fungo kwa mfano kama kanya anaweza kunya hapa. Basi hata akienda Mbagala akimbana anarudi hapo. Anakuja anakuja na kupo ulikuwa una hiyo shika.
Asante.
Nimeshika.
Yaani anabana mavi tangu Mbagala kuja kunyava.
Ndio akili zile kweli. Anarudi pale alipozoea kunya, akili ya fungo. Na hili
Ndugu zangu wanakwambia, anasema mchele kwa fungo kama kaulima yeye.
ndio maana yake. Yanga bwana, Yanga kiukweli kwa sasa hivi sawa, kwa sasa hivi Yanga sisi anapanga kikosi.
Nipe. Kikosi, nipangie kikosi.
Watu bado kocha anaendelea kutafuta timu. Wachezaji si anao? Sasa anatafuta timu. Lakini kuna baadhi ya sehemu naweza nikakwambia kwamba hizo top top ambazo kocha angalii mara mbili. Anajua kabisa mwenye sehemu hii nani. Pale kati Faisal Salum mtoto, kocha anakutafuta. Anajua kabisa hapa iko toto yuko ndani pale.
Ndio. Toto.
Sio yeye yuko pale. Anajua kabisa kwamba huku nyuma alikuwa Mwamnyeto.
Ndio.
Lakini sasa hivi kamuongeza yule pale Shabani Juma na kasha cover.
Ndio.
Na golikipa yule wa Mali alomweka pale mchagua yule akusema anakuja kumjaribu yule, sema kwa top top anakuja kumweka pale.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya sehemu ndo ambazo na kocha hizi bado anatafuta watu wa kukaa.
Yeah.
Ingawa amekuja wageni lakini bado wageni wanashindaniana muda mwingine pale.
Kweli.
Lakini naweza nikasema kwa sasa hivi mimi binafsi yangu kama kikosi mwalimu atachoweka, nitasema tu kwa kifupi kwamba kuna baadhi ya wachezaji nitamwambia mwalimu hao wasiwakose kwa sababu najua hawa tayari washafiti. Najua pale katikati umeona Faisal Salum Abdallah. Fei toto yupo pale kati anafanya mambo yake.
Toto.
Najua pale mbele Bangala yupo anafanya mambo yake pale. Unajua Fiston Mayele yupo pale anafanya mambo yake. Kongo moja yeye mwana bwana Kinshasa Lubumbashi. Watu wanafanya vitu vyao pale.
King.
Wapo pale Kinshasa na Lubumbashi.
Ndio.
Ndio miji yao. Mwana wapo wanafanya mambo yao. Unaona bwana?
Mzako jaza?
Umeona Makambo yupo pale. Lakini Makambo mbona sasa anaingia sabu kama mmeona lakini. Sio anaingia sabu kwa sababu anajua kocha bado anaendelea kutafuta chemistry.
Nani?
Alafu nani ambaye ni fit? Kwa hiyo nikisema kikosi nikipange, umeona bwana, naweza nikasema nikafanya mambo yaliwezekaniki hapa. Umeona bwana lakini kikubwa kwamba nini?
Faridi, nipangie kikosi chako.
Mimi Simba Sports Club.
Sandaleji ya Bijo.
Sisi ndio ni majina moja. Nyinyi mkifungwa mnajiita wananchi, mkiwa hamna hela sijui timu ya nini, mkifanya vizuri Dayang, sisi jina letu ni lile lile Simba na Aishi Salum Manula.
Tanzania wana mkubali. Sawa.
Ndio, namba moja.
Ndio.
Na Serge Pascal Wawa.
Mbona unapangaje bwana wewe?
Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo?
Unapangaje bwana? Wewe unatoka huko unaenda hivi bwana.
Ngoja basi, ngoja ndio utakaye. Haya, Manula na Kapombe na Zimbwe Mohamed Hussein na Pascal Wawa, alafu na mtu mmoja anaitwa Onyango.
Sasa. Ndio.
Babu huyo, we.
Nimeshamaliza safu yangu ya nyuma.
Kwanza mtaje vizuri huyo bwana. Ni ukosefu wa adabu.
Malizia na wasifu wake.
Kijana miaka 28.
Asa mambo ya kusema babu mimi mwenyewe si ndo ninasusa.
Umeona?
Sitaki mambo ya unapanga kikosi, wewe unasema mambo ya babu hapa.
Sasa unataka sasa unampata kiumri yule?
Nishasusa.
Kiumri unampata wewe?
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.